Karibu kwenye taarifa kamili. Mie ni Frida Mwaka na mfasiri wa lugha ishara ni Gideon Mbogo. Tukianzia na taarifa ya tanzia ni kuwa polisi katika kaunti ya Kakamega wameanzisha uchunguzi kutokana na mauti ya mwanafunzi mmoja. Mwanafunzi huyu wa kidato cha tatu katika shule ya wasichana ya Butere alipatikana kwenye bweni akiwa amefariki. Inakisiwa kuwa msichana huyu aliyetambuliwa kama Elizabeth Musoi alipotea wakati wa mapumziko ya adhuhuri kabla ya maiti yake kupatikana. Bado haijabainika kama alijitia kitanzi au aliuawa.
Elizabeth Musoi aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya wasichana ya Butere alitoweka wakati wa mapumziko ya saa 4 asubuhi. Wenzake waliporejea darasani kufanya mtihani, Musoi hakuonekana. Baadaye mwili wake ulipatikana kwenye bweni akionekana kujitia kitanzi. Kamanda wa polisi eneo hilo Boniface Lisiolo amesema polisi waliupata mwili wa mwenda zake akiwa amepiga magoti kando na kitanda chake na akiwa amejishika kifuani na mkono mmoja. Polisi wanachunguza ni vipi mwanafunzi huyo aliingia kwenye bweni hilo ilhali mabweni hufungwa wakati wa mchana. Inakisiwa Musoi aliacha barua iliyoandikiwa dadake kwenye kitabu chake. Ujumbe huo unasoma: Samahani sana dadangu kwa uamuzi wangu mbaya wa kujitia kitanzi. Najua unanipenda sana ila niwache nikajiunge na mama na baba walioaga. Nimefanya hili kwa sababu siwezi stahimili kufukuzwa shuleni kwa kosa ambalo sijafanya. Waambie walezi wetu pole. Mwalimu mkuu wa shule hiyo alikanusha madai kuwa Musoi alikuwa kaandamwa na makosa shuleni. Mwili wake ulipelekwa katika